Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RSTV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri ndani ya mkoa wa Dodoma yakiwasilishwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu tuliyoiangazia kwa kina juma hili ni hamasa kwa wananchi kujiunga na mpango wa bima ya afya kwa wote ulioanza rasmi Januari 26, 2026. Lakini sio hilo tu, bali tuna taarifa nyingine nyingi tulizokuandalia kutoka maeneo tofauti tofauti ya mkoa huu. Nikukaribishe tena mtazamaji, ungane nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imetambulisha mpango wa bima ya afya kwa wote ulioanza rasmi Januari 26, 2026. Kwa muktadha huo, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alifungua kikao cha kwanza cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Bahi mnamo Januari 29, 2026 kilichoongozwa na ajenda kuu ya kuhamasisha mpango wa bima ya afya kwa wote. Kwa taarifa zaidi tuungane na mtangazaji wetu Happiness Chindie.
Katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliwataka madiwani wa halmashauri hiyo kuhamasisha na kuwashawishi wananchi kujiunga na mpango wa bima ya afya kwa wote, kwani ndiyo kipaumbele cha serikali.
Hamasa kwa bima ya afya ni wajibu wetu, kila mtu akatimize wajibu huo. Sasa tutoe hamasa ya kutosha ili mtu anapovuna ile mwezi wa 4 wa ngapi awe anatoa hela hiyo kwa furaha, kwa sababu ameshaelewa kitu gani anatakiwa kufanya.
Dodoma RSTV ikamtafuta meneja wa mfuko wa taifa wa bima ya afya mkoa wa Dodoma Bi Irene Katarahia kutoa ufafanuzi juu ya mpango huo.
Tumeanza kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote tangu kanuni zilipokuwa wazi 2024, na kwa wiki hii tumeanza usajili wa kaya maskini ambazo hizi serikali imezilipia, imezigharamia. Kwa mkoa wetu wa Dodoma tuna wanufaika zaidi ya 46,000 ambao tunategemea kuwafikia mwezi huu, ambao hawa watapata huduma kwenye vituo vya kutolea huduma kote kwenye mkoa na nje ya mkoa pale itakapohitajika kwa kupitia utaratibu wa rufaa. Bima ya afya kwa wote inacho kitita chenye huduma zaidi ya 372 ambazo huyu mwanachama wetu ataweza kunufaika nazo.
Kadhalika tumeangazia ufahamu wa wananchi juu ya bima ya afya kwa wote.
Kabla ya hapo kulikuwa na kilio kwa wananchi dhidi ya matibabu kwenye gharama za matibabu hospitali, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa huruma yake dhidi ya wananchi wake akaona aanzishe kitu kinachoitwa bima ya afya kwa wote, lengo kuhakikisha kila mwananchi anamudu gharama za matibabu.
Mimi kama mimi napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutetea bima kwa wote, kwa sababu kuna wengine walikuwa na hali ya chini na walikuwa hawapati huduma.
Ines Chindie, Dodoma RSTV.
Mradi wa lishe jumuishi uliokuwa unatekelezwa katika wilaya za Kongwa, Chamwino na Bahi katika mkoa wa Dodoma ukilenga kuchangia uboreshaji wa hali ya lishe kwa wakazi wa maeneo hayo, hususan kwenye makundi maalumu ya watoto chini ya miaka 5 na mama wajawazito, ulifungwa rasmi Januari 27, 2026 baada ya kumalizika muda wa utekelezaji wake wa miaka 3. Akizungumza kwenye hafla ya kufunga mradi huo, Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Joachim Nyingo alisema
mkoa wetu wa Dodoma unaipongeza sana sana taasisi ya Livia kwa kazi nzuri, kwa kazi kubwa, kwa kazi ambayo imeleta tija kubwa sana kwa miaka hii mitatu ambayo imekuwepo hapa Dodoma. Mkuu wa mkoa angekuwepo angelieleza, lakini amenituma niliseme hili, na barua rasmi itafuatia appreciation note kwa yale ambayo yamefanywa na Livia pamoja na serikali ya Italia ambao ndio wadhamini wakubwa, ambao ndio watoaji wakubwa wa hizi fedha za kuendeshea shughuli zilizofanywa.
Mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Fatma Nyangasa Alifunga mafunzo ya waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara na vitengo wa halmashauri ya mji Kondoa yaliyotolewa na wakufunzi kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo na kufanyika katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya mji Januari 28, 2026. Mheshimiwa Nyangasa aliwataka viongozi wote walioshiriki kwenda kuyatumia mafunzo aliyoyapata kwa vitendo ili kuimarisha utawala bora kwa maendeleo ya wananchi wa halmashauri ya mji Kondoa. Tuungane na mtangazaji wetu Joseph Gandie kutoka Kondoa kwa taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa amefunga mafunzo ya siku mbili yaliyotolewa kwa madiwani pamoja na wakuu wa idara na vitengo wa halmashauri ya mji Kondoa, yakiwa na lengo la kuwajengea uwezo waheshimiwa madiwani katika uendeshaji na usimamizi wa shughuli za serikali za mitaa ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Nyangasa amewapongeza waheshimiwa madiwani kwa kushiriki katika mafunzo hayo na kuwataka waheshimiwa hao kuyatumia mafunzo hayo kwa vitendo zaidi.
Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hatua hiyo, kwa sababu mmeona kuna umuhimu mkubwa wa haya mafunzo, ndio maana wote mmeweza kushiriki. Lakini pili niwapongeze wenzetu ambao wamekuja kutupatia mafunzo haya. Lakini serikali yetu imeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kutupatia mafunzo haya ili tuweze kwenda vizuri kwenye halmashauri zetu, tuende kama timu moja inayolenga kuinua halmashauri kutoka ilipo sasa iweze kupiga hatua chanya.
Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa Mheshimiwa Zainab Harob amemshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kondoa kwa kufanya haraka ya kuwaleta wakufunzi na kuwapa mafunzo hayo.
Nimshukuru mkurugenzi. Mafunzo haya yalikuwa yafanyike tarehe 23 mpaka 25 ya mwezi Februari, lakini tulipoona kuwa tunahitaji kupata mafunzo kwa haraka, naye na wasaidizi wake walijitahidi kwa kila njia kuweza kuwapata wakufunzi hao kwa wakati.
Akiongea mbele ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kondoa ndugu Said Majaliwa amesema kama halmashauri wataendelea kutekeleza wajibu wa serikali wa kuwawezesha viongozi ili waweze kuongoza wananchi vizuri kwa kuwapa mafunzo kila inapohitajika.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama alivyosema mkufunzi wetu, sisi halmashauri ya mji wa Kondoa tunatekeleza wajibu na matakwa ya serikali ya kuwawezesha viongozi wetu ili waweze kuwaongoza wananchi vizuri, na ametoa ufafanuzi mzuri. Na sisi kama halmashauri ya mji wa Kondoa maelekezo yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunawezesha mafunzo haya kwa waheshimiwa madiwani.
Mafunzo hayo madiwani walijifunza mada mbalimbali ikiwemo uongozi na utawala bora, maadili ya madiwani, sheria za uendeshaji wa shughuli za serikali za mitaa, mipango, bajeti na usimamizi wa miradi ya maendeleo pamoja na usimamizi wa ardhi katika mamlaka za serikali za mitaa. Mafunzo hayo ya siku mbili yametolewa na Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, ambapo yamefanyika katika ukumbi wa halmashauri ya mji Kondoa.
Januari 27, 2026 ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika mkoa wa Dodoma sherehe hiyo iliadhimishwa kwa kupanda miti kwenye eneo la Hombolo Bwawani jijini Dodoma kwa lengo la kutunza na kuhifadhi mazingira ya bwawa hilo. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliongoza zoezi hilo kwa kupanda miti na kutoa hamasa kwa wananchi kuhifadhi mazingira, hususan vyanzo vya maji, kwani kufanya hivyo ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha Tanzania inachukua hatua madhubuti dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi chini ya kauli mbiu ya mti wangu birthday yangu.
Endeleza juhudi hizo za upandaji miti kwa kasi kubwa. Najua na nyie hapa wananchi wa Hombolo mnajua siku hizi mnapewa miti bure ili kila mtu apande nyumbani kwake. Tunaendeleza kwa aina nyingi nyingi, ikiwemo kupanda miti kwenye nyumba, kupanda miti kwenye vyanzo vya maji, kwenye taasisi na maeneo mengine mengi, lakini lengo kubwa ni kuboresha mazingira. Na sisi ili kuenzi vizuri siku hiyo, niwapongeze sana TBC, walianzisha 27 ya mama, ambapo kila tarehe 27 wanapanda miti. Na sisi Dodoma tukasema kama mama siku ya birthday yake anapanda miti, basi tuhamasishe kila mwananchi siku yake ya kuzaliwa apande miti kwa kauli mbiu inayosema Siku yangu ya kuzaliwa mti wangu. Kwa Kigogo ninasema birthday yangu mti wangu.
Mpenzi mtazamaji, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili, lakini kabla sijakuacha nikukumbushe tena habari kuu juma hili ambayo tumeiangazia kwa kina ni hamasa kwa wananchi kujiunga na mpango wa bima ya afya kwa wote ulioanza rasmi Januari 26, 2026. Lakini pia tumeangazia taarifa nyingine nyingi kutoka maeneo tofauti ya mkoa huu. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Helen Minja, hadi juma lijalo.